Katika hafla ya kuwatuza watumishi wa umma hapa jijini, Naibu Rais William Ruto aliwahimiza watumishi wote wa umma kuacha siasa na badala yake kujihusisha na mambo yatakayofaidi serikali. Waliotuzwa ni Ephraim Wairungu wa idara ya uvuvi, Julius Heribaye Guye chifu wa Gongoni, pamoja na John Kanyiri Maina kutoka idara ya ukulima.
The public service will play a very central role in ensuring that government is successful in delivering on its agenda and meeting the legitimate expectations.
Na katika kaunti ya Garissa, watu wawili wameaga dunia na wengine 6 kujeruhiwa vibaya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupata ajali kwenye barabara kuu ya Garissa kuelekea Mwingi. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni wanajeshi 8 wa KDF pamoja na askari mmoja. Kwingineko, jamii inayoishi kwenye mpaka wa mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru sasa inawataka wasimamizi wa mbuga hiyo kuwadhibiti nyani ambao wamekuwa wakiwasumbua wanawake na watoto katika eneo hilo. Nyani hao leo walimvamia Beatrice Akinyi, mwanamke mwenye umri wa makamo, na kumwacha na majeraha mabaya siku moja tu baada ya kumjeruhi mvulana. Na hatimaye wanafunzi wa chuo kikuu cha Daystar watalazimika kuanza likizo yao ya Krismasi mapema. Hii ni baada ya wiki 3 za vuta ni kuvute kuhusu usimamizi wa chuo hicho baina ya wasimamizi wa chuo na wanafunzi hao. Andrine Kilemi, Nipashe Wikendi.